Asante sana, asante sana, nashukuru sana viongozi ambao wamefika, gavana wetu wa Embu Mheshimiwa Cecily Mbarire, Mheshimiwa wetu Patrick Munene, mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe, PS wale tuko na wao, PS Betse wa Fisheries and Blue Economy, PS Kiremi wa Cooperatives, pamoja na Deputy Governor wetu wa Tharaka Nithi County, MCAs wale wamefika, Chief Officer, CECs na viongozi wote wa eneo hili, the CEOs of different parastatals, Engineer Cyrus Kinoti, CEO wa Kenya Urban Roads Authority ambao nimeona amefika, directors of different parastatals wale wako hapa, nimeona wengi ambao wamefika, na vijana wote wa Tharaka Nithi, vijana wote wa Embu County na vijana wote kutoka Meru County, hamjambo? Hamjambo? Tukethanie uguo mwana andu etu arume mwana tukethanie. Asante, asante, asante. Mimi nataka kutoa shukrani mingi sana kwa vijana wote ambao wamefika, ambao walijitoa wakaanza mafunzo ya biashara. Tunajua nyinyi nyote ambao mmefika hapa mumepata nafasi ya kuelimishwa mambo ya kufanya biashara ama ile ambayo tunaita entrepreneurship. Najua kila ward in every county imechaguliwa vijana 85, 85. Kwa hivyo kama Embu County iko na 20 wards, tuko na vijana 85 per every ward kutoka Embu County. Tharaka Nithi County ikiwa na 15 wards, tuko na vijana 85 from 15 wards, na Meru County vile vile. Kwa hivyo ndio nataka tuelewe from the word go. Naona vijana kutoka Tharaka Nithi County the number ni kidogo, sio kidogo juu ya kubaguliwa, ni ile the planning process which have been taken by this program is that every ward itoe vijana 85. Ndio maana unaona kona hii ya Meru vijana ni wengi kuliko kona ya Tharaka Nithi County. Juu Meru County iko na ward mingi kuliko Tharaka Nithi na vile vile kuliko Embu County. Hapo tumeelewana jameni? Kwa hivyo tusiende nyumbani tukisema ati ya kwamba serikali imechagua vijana wadogo kutoka Tharaka Nithi County ama imechagua vijana wengi kutoka Meru County. Kwa hivyo kila kijana ambaye amejitoa kufanya biashara, mnajua ya kwamba ile pesa ambayo mmepatiwa, this is the second tranche ya 25,000 to total 50,000. Najua kuna watu wengine ambao wanasema ni pesa kidogo. Muko na bahati ya kwamba serikali ya Kenya inawatafutia pesa ya kuanza biashara ile ambayo ungetaka. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa kijana kama nyinyi, wakati nilikuwa nimetoka university, nilikuwa najaribu kutafuta mbinu ya kufanya biashara. Nikaenda kwa mwalimu mmoja ambaye alikuwa principal wa Kenya Institute of Special Education pale Nairobi, alikuwa anaitwa Ngatiari. Nikamwambia, mimi jameni, sina kazi, nimemaliza shule, sina kitu, hata transport ya kufika hapa nimekopa, kurudi sijui itatoka wapi. Akaniambia sasa nitakufanya namna gani? Akanisaidia kupata biashara ya kuleta reams ya photocopying papers, 32 of them, I still remember. Lakini sasa niko na shida juu hata pesa ya kwenda kuchukua Hiyo 32 reams pale River Road ili nilete Kise niweze kulipwa, sina. Nikataabika, nikajaribu kutafuta mbinu ya kukopa ile pesa, juu sasa niko na karatasi ambayo inaonyesha ya kwamba nimepata biashara ya kupeleka reams photocopying papers pale Kenya Institute of Special Education. Kwa sasa serikali ya Kenya inakupatia nafasi ati hautakuwa unaenda kutafuta mahali ya kukopa pesa, imekupatia pesa wewe ili uweze kuanza biashara. Nauliza, kama ningekuwa na hiyo nafasi kama ile ambayo mko nayo, singetaabika kwenda kutafuta hiyo photocopying papers pale River Road. Jameni, tushukuru Rais kiongozi wetu wa taifa kwa maono yake ya ati ya kwamba vijana wa Kenya mahali popote wako, kona yoyote ya Kenya, wanaweza anza biashara yao kidogo. Kwa hivyo usinje ukasikia yale ambao watu ya kelele na fitina wanakuambia ati 50,000 ni pesa kidogo. Ni pesa mingi ya kuanza biashara na uweze kuendelea namna hiyo na ukuwe mtu ambaye ni tajiri katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana wale wote nyinyi vijana wa Tharaka Nithi County, wa Meru County na Embu County, ama ile ambayo tunaita Mount Kenya East, ati ya kwamba mumeanza safari ya kufanya biashara, mumeanza safari ya kuwa nyinyi ndio mtakuwa mnaajiri watu, hamtakuwa mnaomba kazi, mtakuwa mnaajiri watu. Na ili biashara ifaulu, lazima kukue na ile tunaita an enabling environment, an environment which can allow business to thrive. Kwa hivyo mambo ya maandamano, mambo ya kuleta furugu, biashara haiwezi fanyika tukiwa na furugu katika tauni zetu ama maeneo yetu. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye wewe kama kijana ambaye anafanya biashara anakuambia uingie kwa maneno ya furugu, huyo hataki ujikimu kimaisha, huyo hataki pia wewe ukuwe na pesa na uweze kuajiri watu wengine. Kwa hivyo jameni, serikali ya Kenya inatia bidii, inajituma, inawajibika kuhakikisha kwamba kuna amani, kuna utulivu katika nchi yetu ya Kenya, ili biashara iweze kuendelea vizuri, ili mambo yote ambao inaweza saidia familia zetu, ambao inaweza fanya sisi tujisaidie, inaendelea sawa sawa. Na ndiyo maana tumeweza kupata shilingi milioni 41 ambayo itakuwa pale Embu County kupitia vijana wale wako hapo Embu County. Vile vile hapa Tharaka Nithi County 32 million Kenya shilling kutokana na hii mpango ya Nyota itakuwa na hawa vijana wa Tharaka Nithi County. Na pale Meru County kutokana na hii mpango wa Nyota tutakuwa na 81 million Kenya shilling Meru County, ambayo itasaidia hawa vijana wa Meru County kufanya biashara. In total, 3 counties, Mount Kenya East tunapata 154 million Kenya shilling kwa vijana wa Embu, wa Tharaka na Tharaka Nithi County na vijana wa Meru, hili biashara iendelee sawasawa na muweze kujikimu kimaisha. Jameni, Rais wetu William Ruto anajituma, ajitumi, anatia bidii, atie bidii. Kwa hivyo jameni, yule yeyote ambaye anamuelezea ati ya kwamba serikali ya Kenya haiwajibiki, rais wetu wa Kenya waajibiki, huyo ni mtu wa fitina, huyo ni adui ya vijana ambao wanafunzwa jinsi ya kufanya biashara, na sio kufunzwa peke yake, vile vile wanapatiwa pesa ya kuanza biashara yao. Hiyo yote ni bidii, ni kujituma, ni kuwajibika kwa serikali yetu ya Kenya na Kuwajibika na kujituma kwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Mimi nishukuru viongozi wote ambao wanashikilia serikali, ambao wanashikilia kiongozi wetu wa taifa William Ruto. Wale wote wamefika hapa na nyinyi nyote mmefika hapa. Lakini kama vile mnajua, kwa kila town there must be a mad person. Kwa kila town lazima ukuwe na mtu ambaye kichwa yake inalegea legea kidogo. Na vile vile hapa kwetu kwa hii mlima kuna watu wengine vichwa yao inakoroga korogeka, na tunawaambia tukiwa kwa hii kona ya Tharaka Nithi County ya kwamba sisi watu ya Tharaka Nithi, sisi watu ya Meru, sisi watu ya Embu County tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, juu hiyo serikali iko na manufaa kwa vijana. Na vile vile tumeamua kuendelea kutoka sasa kuendelea mbele, kura ya Tharaka Nithi County, ya Meru County na ya Embu County, ya kona hii ya mlima tunataka ihesabiwe peke yake. Sisi hatutaki ihesabiwe na kona ile ingine, ili tukisema barabara zetu iwekwe dual carriage kutoka Makutano kufika Embu, kufika Chuka, kuelekea Meru na kuelekea Isiolo, iwe tuko na haki ya kuitisha hizo vitu. Si ati mara ati tukianza kuitisha hizo vitu tunaambiwa lazima ianzie Kiambu, lazima ianzie Murang'a ama ianzie Nyeri. Na vile vile kulingana na data of Kenya Bureau of Statistics, mimi niseme vijana, najua nyinyi ni wasomi, muende muangalie pesa yote ya Kenya kutoka 1963 ya kujenga mabarabara yetu, ile imekuja kwa hii ambayo inaitwa mlima, 77.7% ya hiyo pesa imejenga mabarabara Kiambu, Murang'a, Nyeri na kona hiyo. 22.3% ndiyo imejenga mabarabara Embu, Tharaka Nithi na Meru. Kwani sisi si wa Kenya? Si sisi pia ni watu ya hii mlima? Tujengewe mabarabara, tujengewe. Tujengewe mabarabara, tujengewe. Ndio maana tunasema tukuwe tumesimama sawasawa, na tunasema na sauti, yule ambaye ako na masikio asikie, yule ambaye anasikia vibaya asikie vibaya, ati ya kwamba kona hii ya mlima pia tunataka ikuwe sawasawa kama kona ile ingine, ipate maji ya kutosha katika mambo yetu, ipate barabara za kutosha sarami, ipate stima katika mambo yetu ya kutosha. Hiyo ndio itasaidia biashara ya hawa vijana kuendelea vizuri kama biashara ya kona ile ingine. Ama namna gani jameni? Kwani tukisema hivyo tumetukana mtu? Kwa hivyo yule ambaye anakasirika akasirike peke yake, aweke makasiriko mbali. Lakini kama watu ya kona hii ya mlima tumesema tuko na naibu wa rais ambayo tunaweza tembea miguu kutoka hapa mpaka kwake nyumbani, na hatutaitikia atukanwe na mtu yoyote, hatutaitikia adunishwe na mtu yoyote. Tunajua wengi wamemudunisha, wamemuita Manjina, wamemuita Soprano, wamemuita Mesayesa, wamemuita sijui Sofia, wamemuita manjina ya kudunisha. Tunasema Profesa Kithure Kindiki aheshimiwe. Vile vile tuwakumbushe ya kwamba mababu zetu na mababa zetu walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Kona hii ya mlima tulikuwa na General Mwariama, tulikuwa na General Baimungi, tulikuwa na General Kivuti, tulikuwa na General Kubukubu, vile vile tulikuwa na Field Marshal General Roko ambao walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tuko na haki ya kupata matunda ya ambayo inatokana na damu ambao mababu zetu na mababa zetu walipigania. Na kutoka tupiganie uhuru wa taifa letu la Kenya, tumeshikilia Jomo Kenyatta akakuwa rais wa Kenya akitoka Kiambu akiwa Mkikuyu. Tumeshikilia Mwai Kibaki akiwa vice president wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Rais Daniel Moi.
Wakati hiyo serikali ilikuwa mzuri, wakati hiyo mlima ilikuwa moja, haikuwa mbili, na wakati hiyo tulikuwa tunasema sisi watu ni kitu moja. Tumeshikilia president ambaye anaitwa Mwai Kibaki akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya miaka 10, tukasema mambo yote iko sawa sawa. Tukashikilia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta akiwa deputy prime minister na minister wa finance, wakati hiyo maneno ilikuwa sawa sawa. Tukarudi tena tukamshikilia akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya miaka 10, wakati hiyo maneno ilikuwa sawa sawa. Ati sasa wakati Profesa Kithure Kindiki amekuwa naibu wa rais, ndio tunaambiwa ati serikali ni mbaya, ni one term, ati ni soprano, ni Kasongo, sijui nini. Tunawaambia muache hiyo tabia kutukulia kwa mfuko kama njugu karanga. Waende wasiende, waende wasiende, ni two term si two term, ni two term si two term. William Ruto ni two term si two term. Kwa hivyo jameni, tunasema kona hii ya mlima, kona ya Tharaka Nithi, kona ya Meru, kona ya Embu, ile damu ilimwagwa na wale walipigania uhuru wa taifa wakiwa wametoka kona hii ya mlima imepata matunda kupitia kijana wetu Profesa Kithure Kindiki, na huyo ndiye tutashikilia, huyo ndiyo 2032 tutasukuma kuwe rais wa taifa letu la Kenya. Mnanielewa jamani vijana? Tuendelee namna hiyo ama tusiendelee? Vijana wa Meru mpo? Vijana wa Meru tuko? Vijana wa Embu tupo? Vijana wa Tharaka Nithi tupo? Vijana wa Roko. Kwa hivyo jameni, vijana, msije mkatishwa na mtu yoyote. Kuna watu wako na sauti kubwa ati wanasema ni one term, sijui ni Kasongo, sijui ni Soprano. Hiyo majina yote hakuna mahali itawasaidia, hakuna mahali itawapeleka, na waende nyumbani wasiende, wakae home wasikae home. Kwa hivyo tunasema Riggy G home, Riggy G home, Riggy G home, Matiang'i home, Matiang'i home, Wamarwa home, Wamarwa home, Martha Karua home, Martha Karua home, wote home, wote. Sifuna home, si home, wote home, si ndio hiyo? Kalonzo home, Kalonzo home, wote home, waende kabisa. Haya, sasa nataka nisikie vizuri, tusikie vizuri. Hawa watu waende wasiende? Hawa watu waende nyumbani wasiende? Wakae nyumbani wasikae? Kalonzo home, Kalonzo home, Martha Karua home, Martha Karua home, Martha Karua home, Kalonzo home, Wamarwa home, Wamarwa home, Matiang'i home, Matiang'i home, Sifuna home, Sifuna home, wote home, wote home, waende home, si ndio hiyo? Home, kwenda kabisa. Ama namna gani jameni? Tunaamua tutashikana kama watu ya Meru, kama watu ya Tharaka Nithi na kama watu ya Embu, tukae tukiwa kitu moja. Na wakati tunasema Wameru si wa Kikuyu, hakuna mtu tunatukana. Mumeru sio Mkikuyu, Muembu sio Mkikuyu, Mutharaka sio Mkikuyu, Muchuka sio Mkikuyu, Mumeru sio Mkalenjin, Mkalenjin sio Muruya, Muruya sio Muruo, Mjikenda sio Mutaita, Mutaita sio Msomali, na hao wote ni taifa ya Kenya. Ama namna gani jamani? Msomali sio Mkikuyu, Msomali sio Mutaita, Mutaita sio Muruo, Muruo sio Mkalenjin, Mkalenjin sio Mkikuyu. Kwa hivyo nikisema Mumeru sio Mkikuyu, shida iko wapi? Iko wapi shida? Kwa hivyo Muembu sio Mkikuyu, Mumbere sio Mkikuyu, Mumeru sio Mkikuyu, lakini sisi zote ni wake Kenya.
Tunataka tuheshimiwe. Hata katiba yetu kipengele 11, it talks about our culture as a people of the Republic of Kenya, si ndio hiyo? And also katiba yetu, Article 10 of our constitution talks about the protection of the marginalized communities. Sisi hapa tumefinywa kwa hii kona, tukafinywa, mali yetu yote ya hii kona ikakuwa inaenda kona ile ingine. Wakati ya mali ya kona hii kufika kona hii ya mlima ni sasa, and we will demonstrate with our vote come 2027 mwezi ya 8, wakati zote tutaungana tuende tuweke kura kwa debe moja ya Mheshimiwa William Ruto. Wale wengine vile vile kona ile ya mlima pia wapange kazi yao, waweke kura yao yote kwa debe ya William Ruto. Tuhesabu tujue ni ngapi, tujue ni kona gani ya mlima imetuletea kura mingi. Hiyo ndio itasaidia kupanga serikali ya 2027 kuelekea 2032. Ama namna gani, vijana wa Meru jameni? Tuendelee namna hiyo, siendelee? Tuendelee namna hiyo, siendelee? Vijana wa Embu, tuendelee namna hiyo, siendelee? Vijana wa Tharaka Nithi, tuendelee namna hiyo, siendelee? William Ruto ni two term, si two term? William Ruto ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa William Ruto, two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Asante sana, mimi nashukuru. Tunangojea sasa nafasi ifike, kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto aweze kuongea na sisi zote akiwa pale Nairobi. Kwa hivyo tunangojea Mheshimiwa William Ruto aweze kufika kupitia runinga ili tumusikize kwa dakika ambayo ataongea kwa saa moja, atuelezee mpango ya serikali yake vile inapanga mambo ya vijana na mambo ya biashara, si ndio hiyo? Ati mmesema Rokoli long term. Eh? Haya, ni mbwekse si mbwekse, ni mbwekse si mbwekse, ni two term si two term, ni fire si fire, ni noma si noma, ni noma si noma. Kwa hivyo kwa sasa nataka nimuite MC wetu PS, Principal Secretary Betsy Njagi aendelee ili tujue yale rais na rais akiongea tunyamaze tusikize, si ndio hiyo? Na vile vile kutakuwa na nafasi ya vijana wawili wa.